Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Waungwana anakuambia kwamba uungwana ni vitendo na time kubwa sana. Ukiwa unaamini katika Mungu, basi mambo yako mengi sana yanakuwa yanaenda poa. Mimi nakukumbusha tu ndugu yangu wa Gen X, usisahau kusubscribe kama hauja subscribe, pia vile vile bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X. Hizi ni harakati zetu za kufanya interview na watu ambao wenye tija, lakini pia vile vile wanaweza kutupa aina nyingi ya ubunifu, lakini pia vile vile kujitahidi kujua wapi ambapo tunakwenda. Niko na brother Kazoa, wengi wanamfahamu katika kipengele cha hapa kile. Sasa utapata mengi kufahamu kupitia mambo bro.
Ah, fresh, niambie mzee.
Amani kabisa eh?
Amani kabisa baba.
Mimi nikizungumza na brother Kazoa nakumbuka miaka ya 2016, 2015 nilivyokuwa naangalia Jambo na Vijambo ile season 1. Kuna 13 ilikuwa Yeah, mimi ndo nimeanza kufahamu kwenye miaka 2015 kwa sababu ndo nilianza kuangalia YouTube pia vile vile na sehemu za kawaida.
2013. 13 East Africa ilikuwa.
So, Kazoa kama Kazoa, Kazoa ni nani na tupe historia fupi ya Kazoa.
Ah, Kazoa anavyojulikana nadhani wananchi wote wanajua kama Kazoa ni mwigizaji, ni mchekeshaji ama ni comedian. Umeelewa, ambaye anatokea kundi la Jambo na Vijambo. Yep. Nadhani hivyo.
Kuna vitu vingi sana mtu akikaa akifikiria Kazoa leo yuko hapa. Natamani nisikie hiki na hiki kupitia kwa Kazoa. Mimi natamani kujua kitu cha kwanza, sini ya Kazoa kujijua kwamba mimi nicheze sini ya kula. Ilikuwa vipi yani? Ulikuwa katika mentality gani unasema mimi nacheza sini na itanitoa?
Ah, mimi sijachagua bali wenzangu ambao tulikuwa kwenye kundi ndio walonichagua. Na kuna kitu wamekiona ndio maana akasema bwana Kazoa hapo tafiti. Umeona eh? Ambaye anacheza kama yeye yule jamaa unasema muda mwingine si Jesus yule nani. Naye pia tumemwangalia tukasema huyu anafaa kumweka sehemu kwa sababu ni mstaarabu na pia ana hekima, tumpe iko kitu. Na pia tukamwona ule Mboyo maneno 10 naye tukasema naye pia kutokana na mdomo mdomo tukamweka. Sasa sijajua wenzangu waliona mimi nini kwangu, labda wakati tunakula labda naonyesha action, ndio maana akasema tukupe wewe cholo.
Mimi nipe siri ya kambi. Wewe kwenye kipengele cha kula ukiwa nyumbani labda na shemeji. Uko vipi yani? Ni yule ambaye kufanya mimi sitaki bwana au yule we subiri muonyeshe show.
Bwana wewe, mimi nikiwa nyumbani bwana uweza mimi ni robo inanishinda kumaliza. Mke wangu tunakula tu kidogo tu hapa, basi kula nalazimisha kweli mwanangu.
We.
Ndio hivyo. Lakini ukiambia wananchi bwana mimi nakula hivyo, hawaamini. Ile ni kazi na ninaposhuti pale sio kwamba mimi ndo nakula kweli vile. Hapana, pale naigiza na ninachokula pale inaingia tumboni, sio kama nashiba. Sishibi kwa sababu unajua kuigiza, hata ukinywa soda unakuta akili yako ipo kwenye kuigiza. Kwa hiyo unashangaa unavyokunywa soda, unashangaa unakunywa lakini uelewi inaenda wapi. Kwa hiyo unaweza hata kilo 2 pale lakini hujui kinaenda wapi chakula.
Huyu ndo Kazoa. Mimi naamini kwamba hata wewe anachokwambia hakiingii, yamkini kwamba akiwa nyumbani eti na shemeji anakula lakini anakwambia hata robo amalizi, lakini ni yeye ndo anavyosema. Tuzungumzie kwamba 2013 group lenu nyinyi niseme ndo kama likaanza kutoa makucha na watu wengi kuwafahamu.
Ndio.
Kazoa ambaye alikuwa 2013 na Kazoa ambaye yuko sasa hivi 2020 kuna utofauti. Kazoa 2013 nazungumzia umbile, anaweza kuwa kama mimi. Ehe, mkono ulikuwa unauona, lakini sasa hivi 2020 Kazoa mashallah sana.
Yeah.
Tuzungumzie siri ya mafanikio.
Ah, siri ya mafanikio nadhani kujituma na Mwenyezi Mungu. Kila hatua unapoanzia basi Mwenyezi Mungu anakuonyesha njia. Na sisi tulipoanzia kweli tulianza na dhiki. Tulianza kwamba tulipambana, hakuna mtu ambaye alikuwa anatufahamu, kwa hiyo hata pesa tulikuwa hatupati kile tunachokistahili kukipata. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kadri siku tunavyozidi kufanya kazi watu wanaona na kuna watu ambao wana pesa zao, wadau wanataka kuingiza pesa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipo tupo sehemu salama, kwani tusinenepe. Tunaua, hatuui, tunachekesha, tunafurahisha, tunapata pesa. Hebu niambie bwana, eh? Kwa nini sinenepe mtoto wa watu? Lazima ninenepe mimi yani. Choro. Kwani unaambiwa wali naji na chichi 18 na chikukuni ubwabwa.
Sikukuu ni nini?
Ubwabwa.
Asante, sikukuu ni ubwabwa. Turudi nyuma kidogo Kazoa. Kuna watu wengi ambao sasa hivi wanaigiza, wanapata umaarufu katika sehemu zao. Tumeona kundi la kina Kazoa linafanya as a team wao kama wao. Lakini Kazoa pia niliwahi kumuona kuna movie fulani ambazo zilikuwa zinasimamiwa na Umoja wa Marekani. Ulikuwa wewe na nani kama ni yeye, lakini pia vile vile alikuwepo na rafiki yako Tin White. Unaweza kuniambia lile deal lilikuwa limeingia as a team au lile deal lilikuwa limekuja kwa mmoja mmoja?
Ah, lile deal limekuja kwa moja moja na baada yani, sababu sisi mimi kabla ya Jambo na Vijambo nilifanyaga Siri ya Mtungi.
Enzi hizo kama mwaka 2012 hivi na 11.
Kwenye Siri ya Mtungi ya Duma na ulishiriki mule.
So ya Duma wote tulikuwepo kwa sababu Duma wakina Cheche, kina Cheusi wamepatikana.
Wakina Cheche, wadhifa mule kidogo kuna watu walikuwa wamepatikana kuonekana sana.
Yes. Kwa mimi kipindi kile kwa sijulikani wala nini, lakini nilipata nafasi kwa sababu nienda kwenye audition nikapata nafasi yangu. Unajua wenzetu wazungu waangalii kwanza majina, wanaangalia uwezo wa mtu na pia kasi yake kwamba hii inafaa au haifai. Kiukweli ilikuwa ni changamoto kwa sababu watu walikuwa ni wengi, wasanii wengi kama 1300 na kitu hivi walikuja kufanya audition, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata nafasi nikapeleka kwenye sehemu ndogo, sio kubwa sana, lakini nilionekana, umeona, na ndio maana wale wanaitwa MFDI ni John Riba ambaye amefanya filamu kubwa sana hapa duniani, naweza nikasema Hero Kadi, ukichukulia Nelia ile, umeona, Siri ya Mtungi, Chumo, kila kitu na mpaka Bahasha. Nadhani ile Bahasha ilituita baada ya kufanya Siri ya Mtungi, kwa hiyo akasema kazi yangu inafaa, akaniita Kazoa, nakuhitaji kwenye audition, njoo ufanye kama utanani utafiti sawa. Nikafanya kwa tu ile kazi sio ya mtu mmoja nini, so ya jambo na vijambo sio ya nani, ili ni ya MFDI kama kampuni ikiongozwa na John Riba. Kwa hiyo tukapata nafasi, kwa hiyo tukakutana tu ni White, nikakutana na ndugu yangu yule nani Seni kama au kama yeye na mimi mwenyewe na watu wengine kibao walikuwepo mle wasanii wakubwa. Kwa hiyo tukafanya kazi kubwa.
Okay. Tuzungumzie sasa kuna mafanikio yako wewe, yani Kazoa kama Kazoa huwa akiwa mtaani anatumiaje kile cheo chake au ule wadhifa wake wa kuwa Kazoa katika jamii ambayo amemzunguka? Ni mtu ambaye ukiwa kwenye sanaa ni sanaa na ukiwa mtaani ni mtaani, unakuwa vipi hapo?
Kiukweli naweza kusema kwamba pia shule ilitusaidia sisi nani tulivyosoma imetusaidia kidogo sababu kutofautisha maisha ya sanaa na maisha binafsi ambayo nyumbani ambao unaishi. Nasema wewe kama wewe Hassan Said Kazoa na Kazoa cha Oroho ni watu wawili tofauti. Kwenye kazi nabadilika na kwenye nikitoka nje ya kazi na kuwa mtu mwingine, ni baba mwenye familia. Kwa hiyo hata na watu naoishi nao pia majirani zangu naishi nao fresh kila kitu nini. Kwa hiyo utofauti upo ya kule na huko. Ila pia naweza nikasema nikajazia hapo kwenye mchango ambao naishi kwenye jamii yetu hii kwamba kuna wasanii wapo ambao mtaani wanaigiza, umeelewa? Japo wengine wanitafuta, wengine sijua, wengine wako kwenye fuata na kwa ni shida, lakini muda mwingine naanza kujitoa mwenyewe. Bwana kuna group sehemu fulani naweza nikaja kutembea ili mradi naenda pale nikaangalie wenzetu kwa mawili matatu, bwana njia hizi hapa, njia hii hapa. Japo wengine wanakunyodoa na unaringa, unajua, lakini mimi naweza nikasema ni sehemu mojawapo ya changamoto. Kwa hiyo unasema mwanga angalie ni madi kesho na kesho kutwa isiwe msanii akazoa anatokea Temeke alafu ana mchango wa Temeke afanye chofanya.
Lakini hamna.
Kiukweli kuna makundi kibao natembelea kubuza. Natembelea na nikasema pia natoa nini, natoa seme nini, seme kama ombi kwa watu wengine, kama mtu anahitaji kundi lolote mimi nije kutembea basi na wanitafute, nitakuja kuwatembelea.
Kazoa anakuambia wowote ambaye yupo katika kanda ya Temeke anaamini kupitia yeye. Uwezo wake ni mkubwa sana mpaka Tanzania au Gen X pia tumekuja kutaka hichi ambacho kutoka kwake yeye, jua ana kitu cha tofauti na ana uwezo mkubwa sana. Mimi nataka unipe sifa zako mbili ambazo Kazoa mtu mwingine hazijui.
Sifa zingine?
Mbili ambazo hizi ni za Kazoa, mtu mwingine hawezi kuwa nazo.
Da, mimi bwana, mimi nafikiria sana, mimi nina idea kubwa sana katika kichwa changu. Yaani mimi ninaweza kutengeneza hata vipindi hata vitano tofauti. Yaani na madini kwenye kichwa changu. Sio kama najisifia, ila wanaonifahamu wanajua ninachokisema. Ile ambao watu wengine hawafahamu, ile ndo nawaambia. Inawezekana ikawa sio sifa pia, labda ngakupa sifa nyingine tena. Ehe, mimi ni mchoraji mkubwa sana. Nachora.
Uchoraji wa vitu,
Nachora katuni, nachora nini, kila kitu naweza kuchora. Ila sema ni kipaji ambacho sikupata nafasi ya kukiendeleza. Umeona eh? Ya, pia ni dancer mimi.
Kazoa ni dansa jamani.
Ya, kwa mtu ana kazi ya dansa, ya dance mimi nafanya contemporary dance, nishafanya kwenye mataifa, nishasafiri, nimeenda Norway, nimeenda Sweden, tumeenda Uganda, Umoja French Carpet contemporary dance, lakini so shake shake hizi European dance nifanya sana.
Kuna vitu vingi sana labda hufahamu kupitia Kazoa. Kazoa ni miongoni mwa watu ambao wanaingiza sauti kwenye hizi movie za Kihindi, lakini yeye anatafsiri. Mfano hata Azam zinasikika, Star Times zinasikika sauti kama zile, lakini yeye naye ni miongoni mwa watu ambao wanaingiza. Tunataka tufahamu mengi kupitia kwake, deal za kuingiza sauti, au kwa sababu Kazoa ni mchekeshaji basi tumuingize yeye. Ilikuwa vipi?
Naweza kusema ndio wangasema kwamba ukifanya kazi moja huwa inazalisha nyingine, unasema connection.
Ndio.
Kwa connection tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye Siri ya Mtungi ilinipa connection kubwa sana, nikajua na Cheche. Yule Cheche ni sasa ni producer ambaye yeye ameajiriwa pale Azam kwenye kitengo hicho cha dubbing, kinaitwa dubbing. Mambo ya
Kuingiza mambo ya sauti, yani wanaita dubbing.
dubbing, yes, wanasema kuna kilisha sauti. Sasa nakumbuka kuna kazi ilikuja moja mwaka kama mwaka 2018 hivi 17, ilikuwa inaitwa Umar ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukatafutwa sisi hapa. Bwana Kazoa uko wapi? Mwite na Mzome, njoeni bwana Azam. Tukaenda pale.
Tukafanya audition ikawa fresh. Tukafanya kazi ya kwanza kama ilikuwa ni kazi ya mwezi mmoja tu, lakini mwisho wa siku tukapendwa, tukasema basi, tukaambiwa tuendelee kubaki. Kwa hiyo zikaja Sultani, tukafanya Sultani. Sultani kwa natia kama mtu mmoja tu Matrach na Soefendi. Alafu pia vile vile nikanatia Fatuma Gul, kuna mtu anaitwa Karim ambaye ni main character, nicheza mimi mwenyewe pia. Kwa kuna movies zile tulikuwa tunafanya za nani, tulikuwa tunafanya na Wounded Love ile juzi hapa. Nilikuwa natia pia vile vile sauti na sauti ambayo nabadilisha pia na kipaji kia cha kubadilisha sauti ambayo watu wengine sikujua. Yeah. Ndio nitoa mfano kidogo. Kwenye Sultani kwa tusema nilikuwa namcheza mtu mmoja tu na Sue Fendi Matrach. Alikuwa anaongea hivi. Ndio. Niambie, wewe ni rafiki yangu sana Ibrahim Pasha. Tumekutana mengi sana katika maisha haya. Lakini Nigal Hatun hanipendi kabisa. Huyo alikuwa ni Nasu Effendi. Alafu tukija huko kwenye nani Wounded kwa mtu mmoja tu wa Yino ni Effendi. Watu wanampenda sana jamaa.
Ndio. Niambie, nimekuja. Nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, usijali. Yote inawezekana. Mtu wa Mungu mwenyewe nakuona. Effendi.
Kama hivyo. Kwa hiyo sauti inakuwa tofauti tofauti, ndio msingi mkubwa ambao unafanya mpaka sasa tuko Azam.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.